Vilivyoko hapa na vile ambavyo viko nje hapa. Zote hizo ni maagizo ya Mheshimiwa Rais ambayo pia unasimamia katika mkoa wako, ili sasa pesa kila tunayokusanya 10% tuweze kurudisha kwa wadau ambao ni hao ambao wanapaswa wachukue mikopo hiyo na kwa hakika wasirudishe riba hata kidogo. Tumetekeleza hilo na kwenye halmashauri yetu tumetekeleza kwa 100%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa na changamoto baada ya kugundua kwamba tunawapa pesa hizo lakini kuna mapungufu kidogo yanajitokeza. Ndio tukaamua kuja na kongamano hilo la kuwakutanisha na wadau mbalimbali. Kama ulivyogundua wakati unazunguka, umegundua kwamba wana bidhaa wanazizalisha lakini kiasi fulani zinahitaji ubora wa TBS. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu wa kuwakutanisha watu wa TBS, watu wa mabenki na kadhalika, wakae kwa muda wa siku 7 ili changamoto unazozipata waweze kuzitatua. Na kwa hakika umeona kwamba kuna vikundi kama vimoja viwili hivi tayari vimekuwa na nembo na ile namba ya TBS ambayo inaweza kuwatambulisha sehemu mbalimbali. Kwa malengo ndio hilo, ili sasa tupunguze ile mwanya gap iliyopo ya namna elimu inaweza kutolewa katika wajasiriamali wetu.
Nikukaribishe kwa shughuli hii ya leo ambayo ni shughuli ya kijasiriamali na ndio mwongozo wetu tulioko serikalini ambao lazima wajasiriamali tuwafanye waendelee. Lakini pia tuseme kwa 2018-19 halmashauri yetu ilitoa 10% kwa 100%. Na kongamano hili ilikuwa ni kujiridhisha kwamba ule mkopo tuliotoa unafanya kazi gani. Lakini kama ulivyosikia kilio kikubwa hapa ni masoko. Watu wana ujuzi, wataalamu wapo wametufundisha, lakini ni masoko. Kama serikali kwa pamoja tunaweza kushirikiana na kupata masoko hata ya nje ya nchi. Hapa ndio palikuwa mahala sahihi pa kufanya hizi kazi. Tunajua kabisa sera ya biashara ya 2013 ya viwanda vidogo sana, viwanda vidogo vya kati na vikubwa. Nadhani hapa ukiorodhesha unaweza ukaona katika hatua ya viwanda vidogo sana tumeshafikia. Tunatakiwa hatua ya kwenda kwenye viwanda vidogo vya kati na vikubwa. Lakini hayo yote hayawezi kufanyika kama alivyosema mkurugenzi bila watu wa TBS na SIDO. Na tumewaleta kwa makusudi kabisa. Na mimi ningewaomba hawa wenzetu badala ya siku wafuata, wafuate vikundi vinavyokuwa vya kiviwanda ili nao wawe na rekodi ya kuwa na vikundi vingi wanavyovipa hizi leseni za kuwa na chakula bora na kuwafundisha kabisa.
Nimeona hapa bidhaa kina mama mnazo, wajasiriamali mnazo, mmetaja changamoto kuhusu kuongezeka kwa mitaji. 10% inayopatikana inatokana na kodi mnazozilipa wananchi. Kukiwa kuna mgomo wa kulipa kodi, maana yake ni kwamba 10% haiwezi kuwa kubwa. Watu wakiwa na foji foji virisiti kuto kulipa kodi, maana yake 10% haiwezi kuwa kubwa. Kwa hiyo hizi changamoto mlizozisema, nimeona pale watu wa Chaki mmesema hamna magambuti, hamna nini, lakini huku mmekiri tena kwamba mmepewa mkopo wa milioni 25. Ukibebwa ibebe. Sasa jamani, inabidi mikopo pia iende mahali pengine. Kwa hiyo anzeni kukimbia, lakini nimemwagiza mkurugenzi, chaki, sabuni, anzeni kununua nyinyi wenyewe ili wateja wengine waanze pia kunufaika kwa uwepo wa huduma hizi karibu. Vitu vya kawaida, asali nimeona hapa, sijui juisi, sijui nini, tuwe wateja sisi wenyewe. Unajua shida yetu Mbeya hapa huwa tunajichelewesha sana kwa mambo ambayo hata hayaeleweki. Wenzetu ambao wameshafanya kazi ile ni kwanza kuwatafutia masoko mpaka kwenye halmashauri zingine. Jamani, mmenielewa? Nimeona kuna mama pale anatengeneza vyakula vizuri, wanatengeneza lishe. Siku hizi akina mama mnabeba mimba, mnakula ugali asubuhi, mchana ugali, usiku ugali, mchana asubuhi, usiku ugali. Baadaye mnazaa kitoto kina kitambi hapo kimekomaa kinasema CCM oye. Sasa mpaka unaona hii baraka. Inabidi muwe mnachanganya vyakula. Mmeona pale? Mmeona pale vyakula vinatengenezwa vizuri. Siku hizi unakuta lazima uchanganye vyakula, lishe bora. Lakini ukila ugali asubuhi, mjioni ugali, wali, ugali, wali, mtoto atazaliwa lakini ukimwambia sema hatasema, kwa sababu akili zitakuwa zimeshapungua. Kwa hiyo mchanganyieni chakula. Na sasa hizi tumeanza kutibu watoto wetu kwa chanjo.
Tumeanza kuwakinga kwa magonjwa ya polio, surua, rubela. Yote yanaambukizwa na virusi. Lakini bado tunashangaa kuna kina mama hawataki kupeleka watoto. Mtoto akiugua unasema amelogwa. Unaanza kwenda kumuita lambalamba aje angalie mchawi ni nani. Lambalamba we. Katika mikoa michache na hasa halmashauri chache katika ukanda wa Afrika wanaopenda sana lambalamba ni pamoja na Mbalizi. Yaani Mbalizi ukisema jibu liswali kiulizwa nani anapenda lambalamba katika ukanda wote wa Afrika, jibu ni Mbalizi. Nilikuja hapa siku moja, wote walinyosha mkono lambalamba. Ah, jamani, tumeleta chanjo, mtoto asipate polio, asipate rubela, asipate surua. Kama nafikiri lambalamba ni msaada, basi mwache, usimtibu mtoto, usimpe kinga, ila akipata matatizo ukamchukue huyo lambalamba aje amtibu huyo mtoto. Nimeshawaambia kinachotuchelewesha zaidi Mbeya ni kuchanganya mambo ya maendeleo na ushirikina. Mkopo wa halmashauri sio wa mganga wa kienyeji. Alafu namna ya kuuza upata wateja eti twende tukakuzindike. Huo ni ukosefu wa adabu na tukikukamata nadhani lazima uimbe vizuri. Hii mikopo yote hii ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli. Kwa hiyo mtu yoyote akikaidi, maana yake anamkaidi nani? Anamkaidi Magufuli. Ni agizo la kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho leo yupo hapa mwenyekiti wetu. Maana yake tukikaidi tumewakaidi wao. Sasa hivi Mheshimiwa Rais ametoa fedha karibu bilioni 19 kwa ajili ya kukarabati airport hii hapa. Tutaanza kupokea wageni wakubwa. Airport hii kuna bilioni 14 na karibu na milioni 600 zitaanza kutengeneza uwanja. Bilioni 4 na karibu na milioni 700 zitaanza kutengeneza taa ili mandege yawe yanashuka usiku na mchana. Sasa hivi kukiwa kuna ukungu ndege haitui hapa kwa sababu hamna taa. Tunataka tupokee wageni wakubwa watakaolala Mbalizi kwa amani, watakaolala mahali pengine pote. Lakini vile vile watu msafirishe, mnaofuga kuku zikauziwe Dar es Salaam kwa ndege, ziondoke kwa ndege. Mnaouza mizigo mingine iende kauziwe nchi za nje kwa ndege. Kwa hiyo tunataka mji wetu uwe na amani kwa namna hiyo. Hii barabara yetu hapa itaanza kutengenezwa muda sio mrefu. Kilomita 116 kutoka Igawa mpaka pale Mbeya mjini. Alafu kilomita 38 kutoka pale mpaka pale mpakani zitaanza kutengenezwa muda sio mrefu. Mmeelewa ndugu zangu? Jamani, mmeelewa wana Mbalizi? Naombeni mtembee kifua mbele, fanyeni kazi.